Muda mwingine ni ubaili. Nasikia meneja, ni ubaili tu. Mtu anapata kaposho kake, lakini ana kazi hatari anafanya, labda kuchomelea, lakini anaona aende pale tu afanye hivi, anachomelea. Sasa kichuma kikipita hapa juu kikaingia, wewe umefanya hivyo, wakati kuna wataalamu wameviandaa kabisa vifaa kwa ajili ya wewe kuvaa kukuprotect, lakini wewe unaenda pale na ule moto ule au muda mwingine unaenda tu haraka haraka, utatumia, una damage macho yako. Umri mdogo tayari wewe ni kipofu. Mungu alikuumba unaona vizuri, lakini kutokana na kurahisisha vitu tu tayari macho yameshapata nini? Shida. Sasa unaanza kuumwa, utaenda tena kuchomelea pale, sitabidi unaenda hospitali, hela mwanzoni itaenda imeisha, meneja atachanga changa na yeye itafika muda imeisha. Basi wanasema bwana, daktari anasema huwezi tena kufanya shughuli hizo, narudi nyumbani.
Lakini kingine cha kufanya vile vile ni kwamba ni vizuri kuzungumzia afya na usalama pa kazi karibia kila siku. Unapokuwa kabla hujaanza kazi, unatambua vihatarishi vile ambavyo viko mbele yako. Kuna haja ya kuweka mabango ya kuelimisha watu. Yaani kwa mfano kama vile mnavyoweka mabango haya ya kufanya matangazo, lakini vizuri tukaweka mabango ambayo yanatusaidia kutukumbusha masuala ya afya na usalama pa kazi.
Kwa kweli nimefurahia sana mafunzo haya, ndio mara yangu ya kwanza, kwa sababu mimi ni zao la SIDO. Sasa tumeitwa hapa kupewa mafunzo, lakini pia faida nyingine niliyoiona kwa kufika tu kwanza kabla ya mengine yote ni kukutana na wajasiriamali wengine, maana hii nao ni fursa pia. Lakini ninafurahi sana na nimefurahia mafunzo ya OSHA.
OSHA wamenijengea msingi ambao sasa utanifanya niweze kwenda mbele kwa ajili ya kujikinga mimi na kwa ajili ya kuikinga jamii inayonizunguka, na pia kwa ajili ya kuifanya biashara yangu au bidhaa yangu iboreke zaidi katika hali ya usalama, kwani bila kuangalia na namna nyingi ambazo tulikuwa tunafanya kwa nyuma pasipo kufuata taratibu za usalama kazini, mara nyingi tulikuwa labda tunapata ajali. Mfano, tumefundishwa namna ya kuandaa mazingira unapoanza kazi. Tumefundishwa namna ya kuweka kila kitu katika mtiririko unaostahili. Upande wa chakula, mara nyingi unakuta watu tulikuwa tunajenga mazingira ambayo sio mazuri au tulikuwa tunaalia kwenye mazingira ambayo sio sahihi. Lakini hivi sasa kutokana na semina hii itafanya kwamba tuende katika hali inayostahili.